Kilifichwa na akajua ni siri.
Usimwambie mtu.
Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu, japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Cop
Yale Noni hino mambo ya binadamu haya. Kaka, halo, samahani lakini Nitoboe.
utaongea vidole. You heard?
Huu hapa ni ubuyu, udaku, umbea wa moto, unaunguza, unachoma chwa kama pasi. Unakumbuka mwaka jana hivi ndugu yetu Fidenge alichomoza na ndinga fulani hivi kibandawazi chekundu, akadai kwamba eti yeye ndiyo msanii pekee mwenye ndinga yenye thamani kuliko wote na nzuri pia. Sasa huku na huku, huku na huku, hivi karibuni nikawa napita mitaa fulani hivi, mara hicho kimepaki. Nikasema ngoja nisubiri mpaka ndugu yangu arudi nimsalimie. He, kaja mtu mwingine tofauti akawa anakiwasha. Jino moja tu imeamka kama taksi ya Ayubu wa pale Kinondoni Mkwajuni. Nikajitambulisha, akajitambulisha, anaitwa Fadhili. Braza, hiki kibandawazi sio cha H Baba hiki.
RMS.
Ehe.
Ya, hiyo ni gari ya ofisi Father Gate ambayo tumekuwa tukiitumia pale Father Gate. Ya, na kama unavyojua tulikuwa na H Baba, mkataba umeisha na ilikuwa ni gari ya ofisi. Kwa hiyo imerudi ofisini.
Mkataba ulikuwa muda gani?
Mkataba wetu ulikuwa ni mwaka mmoja na mwaka umeisha, kwa hiyo sasa hivi tayari amesharudisha ofisini kwa sababu ilikuwa ni gari ya ofisi pia.
Aha, mimi nilihisi mmemnyang'anya bwana.
Hatukumnyang'anya kama nilivyoeleza wazi kwamba alipewa, kwa sababu sisi tunapofika lazima kwanza tukuulize unapenda manual, automatic au gari gani. Kwa hiyo kisha tuambia basi sisi tunakabidhi, ila wakati ukifika kama hivyo ndo kama hivyo lazima utarudisha ofisini.
Hello.
H Baba, shwari shwarina.
Niambie. Sawa, niambie.
Unaongea na Makorokocho hapa .co.
Niambie.
Uko wapi Hamis Baba?
Nipo.
Aha, alafu H Baba wewe unajua sisi mashabiki tumezoea kwamba wewe ndo msanii ambaye huwaga unakuwaga na mandinga makali makali tu. Safari hii vipi ushamfikia Riri na kile chuma chake cha Lexus ama?
Chuma cha kusini na watoto wawili.
Watoto wawili najua si Tanzanite na Afrika, nazungumzia ndinga.
Njoo nyumbani utaikuta, zipo tu.
Ah. Kipindi kile ulikuwa na X-Trail, baadaye ukaja ukawa na MR nini ile?
Mimi nafanya biashara kuuza magari Sudi. Mimi sikai na gari, ila kama unataka gari za mimi nazotumia zipo nyumbani.
Ile nyekundu ilikuwa inaitwaje ile? Kama yani kuna moja nyekundu ya chini kibandawazi.
Ipi? Hata sikumbuki sababu sasa hivi ninao nyeusi.
Na yenyewe kibandawazi.
Sasa sikumbuki wengine. Kwa sababu mimi huwa sikai na magari, mimi nakaa na gari nauza.
Na ile nyekundu kibandawazi MRS uliuza kama ngapi hivi?
Ila hata sijui nimuuzia nani.
Wacha bwana. Una magari mengi sana H Baba. Hivi hata mwanao wa miaka 2 Tanzanite naye analo eh?
Tanzanite ya kwake ni Alteza, anayo ipo.
Wacha bwana.
Hiyo sababu ya clinic anayo, sio kwake ipo.
Ah, na mtoto mpya naye analo lake.
Yeye ana bado, nikijaliwa nitamnunulia, lakini bado mambo magumu sasa hivi, tutasubiri uchaguzi kwanza uishe tuone.
Ah, sasa juzi kati mara ngwa nakutana nalo lile jekundu lile limepaki sehemu. Nikashtuka nikasema H Baba yuko hapa. Mara anatoka jamaa mmoja hivi mwembamba.
Mimi hata sijui hizo shughuli kwa sababu mimi namuuzia gari sijui, na yeye anaweza naye akaenda akauza gari. Sasa hata sifahamu yani hizo sasa hizo issue. Yaani sababu mimi nafanya biashara ya magari.
Ah, nikakutana na Dr. Fadhili akaniambia kwamba lile ndinga lake na wewe ulikuwa balozi tu. Eti kweli H Baba?
Fadhili ndio nani?
Unamjua?
Sasa mambo ya biashara mimi ndio Sudi mimi sijui. Mimi nafanya biashara na kila mtu.
Mbona anasema kwamba ulikuwa na mkataba kabisa? Eti kweli H Baba?
Mimi sina mkataba na mtu ndugu yangu. Mara ya kwanza ulinioji nilikuwa na kiwa Simonda J. Mimi sinaga mkataba na mtu yeyote. Mimi yeye tunafanya naye biashara, tukimaliza biashara yeye anaendelea na biashara zake.
Eti kweli H Baba?
Mimi siishi hivyo. Kama yeye kaja kukwambia mwambie akuonyeshe tu mkataba wake yeye na mimi akuonyeshe hapo. Ukiona mkataba wake yeye na mimi Sudi nipigie simu, mimi nitakupa hata milioni 100.
Eti kweli H Baba?
Waambie kama mtu kakuletea barua tumwambie tuheshimiane. Mimi nifanya biashara na biashara yangu sasa hivi ishaanza kunoga. Kwa hiyo tusiharibiane biashara.
Ila naona kama mapovu yanakutoka. Eti kweli H Baba?
Wapi kwenye nini? Mapovu kwenye nini?
Povu tu linatoka hivi.
Mimi Sudi sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi. Ni msanii wa kwanza ambaye situmii kilevi cha aina yoyote na sitamani kitu chochote. Kama ni wanawake na mke tayari na watoto wawili.
Eti kweli H Baba?
You heard?